Mimi hapa nimezaliwa Kondoa. Nimezaliwa Kondoa sasa na baba yangu ana dada yake. Dada yake hakujaliwa kuzaa hata mtoto mmoja. Yeye alikuwa ameolewa, maisha yake alikuwa Tanga. Sasa baada mimi nilipokaribia kuacha kunyonya, inabidi babangu akampigia dada yake simu, dada njoo na shemeji. Wakatoka zao Tanga, wakaja mpaka Kondoa. Nikiwepo mimi sasa ndo nimeacha kunyonya. Afika pale tena babangu mzazi anaitwa Mzee Abdalla Abdrahamani Kombo, akamwambia kuanzia leo nakupa huyu kijana anaitwa Mwamvita Abdalla Abdrahamani Kombo, huyu ni mali yako. Kuanzia hivi leo dada nakwambia. Ikachinjwa mbuzi kimila cha Kirangi pale, tukachanjana damu ya shangazi yangu na tuseme ndo sasa ndo nakabidhiwa. Ndo babangu anachinja mbuzi pale, anachanjwa damu ya shangazi yangu na mimi anachukuliwa toka mwaka 70 nikiwa mimi nikiwa mdogo, tukaelekea Tanga. Kuelekea Tanga mimi na babangu shangazi na shangazi yangu mpaka Tanga. Tanga tumekaa kaa kule, wazazi wangu wakaamua kuuza kule Tanga. Baada ya kuuza kule Tanga ndio tukahamia Chalinze, kuhamia Chalinze tukafikia nyumba ya kupanga kwa Mzee Jungu. Tukakaa pale kwa Mzee Jungu, sasa ndio wazazi wangu wakaamua kununua maeneo mawili. Moja njia panda ya Tanga, moja njia panda ya huku. Ndio huko akanunua kwa mzee mmoja, Mzee Tomasi Madega. Aliponunua eneo hilo walitoa hela mara mbili. Mara kwanza akatoa 2500, akarudi tena 2500, lakini kipindi hicho palikuwa kuna maandishi ni kuaminiana tu. Upande wa huku kaskazini walipakana na Mzee Mfaume Ali. Upande wa huku wakapakana na laini ya TANESCO. Huku wakapakana na barabara. Upande huku wakapakana na marehemu, sasa hivi ni marehemu anaitwa Mzee Msoma. Basi toka miaka hiyo tuko hapo kwenye hilo eneo na tumejenga na shangazi yangu ndio kajenga, tukawa tunaishi toka miaka yote mpaka umri huu sasa hivi na miaka 50. Shangazi yangu 2007 ndo akafariki. Kwanza kabla hajafariki akaona mimi nimemlea vizuri sana miaka mingi, nimekuwa naye vizuri na nimemlea vizuri sana, akaamua kunihisisha eneo lake la mbele. Aliacha nyumba mbili na mabanda, akanishisha, akaenda mahakama ya mwanzo Chalinze, akaenda akatoa usia mahakamani, jamani, mimi na eneo langu kuanzia leo hii namkabidhi mwanangu anaitwa Mwamvita Abdalla Abdrahamani Kombo, na kweli akanikabidhi eneo hilo kisheria mahakamani, na nyaraka yake ndio hapa naonyesha. Yaani hii ndio nyaraka alionihusisha shangazi yangu eneo hilo. Ndio shangazi yangu akanisha hiyo eneo hilo. Basi nikawa nimeishi kusema kweli, shangazi yangu ndo akawa amefariki 2007 amefariki. Basi baada ya kufariki mimi nikafanya mazishi na wanachalinze tukazika. Basi tumekaa kukaa kukaa tena mimi mwenyewe nikapata kulikuwa na eneo lingine la marehemu shangazi yangu nyuma huku, kabla hajafa akaniuzia. Baada ya kuniuzia mbele ya ushahidi, mwenyekiti wa kitongoji alikuwepo na wajumbe wake walikuwepo, karatasi ndio hapa naonyesha ni eneo alioniuzia mwenyewe, yeye hakusoma, lakini saini yake ni dole gumba. Nadhani kila mtu anaona, Watanzania wote wanaona nimelinunua eneo hilo ambalo ndio naishi sasa hivi na ndio nimejenga toka kipindi hicho. Basi nikawa naishi sasa kukaa mpaka 2010. Weka nishtaki wale mahakama kuu, basi kesi. Baada ya kuangaa kesi tena kule kesi, nikatafuta wakili, nikazungumza kesi, ile kesi nikawa nimeshinda. Kushinda nadhani nyaraka yake ndio hii, nimeshinda kesi mahakama kuu. Nyaraka ndio hii hapa. Kesi baada ya kushinda usuda kata rufaa akaenda mahakama kuu ya ardhi kwa jaji mmoja. Kwenda kwa jaji mmoja kesi nikawa nimeshinda. Nyaraka naonyesha ndio hiyo. Basi akatana nikashinda tena kule, kushinda tena akakata rufaa. Kata rufaa tena akaenda kwa jaji watatu. Kwenda kwa jaji watatu tena kesi nimeshinda. Nyaraka ndio hiyo naonyesha, na kila mtu anaona kesi nimeshinda. Basi mimi nimekaa nyumbani kweli kesi nimeshinda. Baada ya kukaa nyumbani kwa muda kama miezi 6 namuona mdogo wake anakuja. Kuja siku hiyo, yani ananitishia amani. Anatishia amani, anatukana hapa kote. Mimi hapa leo nimekuja, hili eneo mimi ni ya bibi yangu. Kuanzia leo mnatoa kodi hapa itakula kwenu. Hamna kutoa kodi kuanzia leo, hili eneo litakula kwenu. Hamna kutoa kodi kokote hapa. Mimi eneo la bibi yangu na sasa hivi nishaenda mahakama ya mwanzo, mimi nafungua mirathi ya bibi yangu. Nikasema kesi gani inaenda nyuma na inarudi mbele.
Eneo hilo hilo moja walisema la baba yao. Iweje tena leo? Kwa sababu huyo Yusufu Salimu Kamota na Abdulaziz ni watu wa tumbo moja. Ni baba mmoja, ni mama mmoja. Namuona tena mdogo wa mtu anakuja sema eneo la bibi. Kweli wakanifungulia kesi mahakama ya mwanzo. Baada ya kunifungulia kesi mahakama mwanzo, mimi nikaenda kuweka pingamizi. Baada ya kwenda kuweka pingamizi langu pale, kesi nikawa nimeshinda. Nikaenda pale mahakama ya mwanzo, nikaweka pingamizi langu, kesi nikawa pale nimeshinda. Kwa kesi ikawa nimeshinda, wamekata tena kukata rufaa. Wamekata rufaa mahakama ya mwanzo, nimeshinda. Wamekata rufaa tena kwenda mahakama ya wilaya Bagamoyo. Hatukubali sisi kesi. Kweli nimetoka hapa ameenda kukata rufaa Bagamoyo. Toka Januari kesi mpaka leo kesi haiongei. Kule ni majungu, ni maneno yao tu, maneno ya kashfa kwenda kule kila kitu kenda wakili wao wanaua. Tukenda wao wanaua mpaka hivi leo kesi haijaongea. Kila kitu kenda wakili wao wanaua. Tukenda wao wanaua mpaka hivi leo kesi haijaongea. Mtaa wananionea huruma sana, wanaona kwanza ni matapeli kwa sababu yeye ni askari, ananitishia amani. Yeye anasema mimi ni askari hapa nilipo, ndio maana ananitishia amani kwa sababu yeye ni askari yuko Dar es Salaam. Nishakwenda sana kwa diwani, kipindi hicho haikuwepo diwani Nasa, nishakwenda kuongea nao, yaani wanasema ile eneo ni la Biti Kombo kwa sababu sisi tunafahamu toka udogo wetu mpaka leo tunajua ile eneo ni la Biti Kombo au ni matapeli. Na wao wanatulingia kwa sababu ni polisi, na ndio maana analinga sana, anasema mimi lazima wewe nitakupelekesha na lazima wewe mpaka nitakusumbua sana. Kwa sababu yeye kwenye polisi ana kitengo cha juu. Sasa hivi ameshakuwa trafiki. Na sasa hivi ameshahamishwa Dar es Salaam, amekwenda Iringa kwa kwenda kuwa mkuu wa trafiki Iringa. Sababu diwani anafuatia, unajua wao madiwani, wenyekiti wa vitongoji, mapolisi hawana wasiwasi kwa sababu wanajua pale mmiliki halali pale ni Biti Kombo mwenye eneo lile, na mimi na hati zote ninazo. Kote mpaka mahakama kuu nimeshinda, mpaka jaji wa tatu nimeshinda. Ila sasa ninachoshangaa kamtuma mdogo wake wa kuzaliwa tumbo moja, amekuja tena kushtaki eneo lile lile, anasema ili eneo la bibi yake. Mimi nachoomba mimi kwanza, hii kesi nimeshachoka sana, kesi za muda mrefu sana, na hapa nilipo naumwa, nimepata matatizo ya sukari kwa sababu yake yeye, na muda mrefu hapa sasa naumwa kwa sababu ya kesi muda mrefu nimefesi. Kwa hiyo sasa hivi nachoomba viongozi wote, Rais Magufuli, naomba mimi msaada wake anisaidie kwa huyu mtu, kwa sababu yeye analingia cheo chake zamani, lakini analinga kwa kunipigia mimi fimbo. Ashakuja mpaka hapa Chalinze polisi, wao mkamateni, mweke ndani, ameshinda kesi kwa sababu kagushi vyeti, mambo chungu zima. Lakini mpaka leo amepeleleza, sijakamatwa na mimi niko huru kwa sababu lile neno ni sahihi. Mimi naishi na watoto wangu. Watoto wangu hapa kwa watatu na wajukuu zangu. Na sasa hivi nishapata matatizo kama hivi maradhi, vyeti vyangu ndo hivi, naumwa, lakini kesi kwa sababu yake yeye, kesi huu ya muda mrefu sana. Hivi hapa nipo naumwa, nadhani sio kama nadanganya, vipimo ndo hivyo, serikali inaonyesha nipate msaada kwa rais anisaidie kesi hii. Jamani, nimechoka muda mrefu, ataniua kwa sukari. Kwa sababu kesi yote ni mawazo. Kifaa ni kipimo cha sukari. Nilikuwa napima hospitali kila siku, sasa imekuwa kila kupima sukari ni shilingi 3000. Kila napokwenda kupima ni 3000. Kwa hiyo mwanangu Amina Kamota akaamua kununulia hichi kifaa, na najipima mimi mwenyewe kuangalia afya yangu. Sasa mimi nifanya biashara ndogo ndogo tu, na hizo biashara yenyewe siwezi kufanya kwa sababu sukari imenipamba sana mwilini. Biashara zangu sasa hivi nashindwa, nimekaa tu. Mimi sasa hivi hamna mtu atanisaidia, mwenyewe nimekaa tu, lakini napata huduma sana kwa mwanangu na mkwe wangu wako Morogoro pale Mikese. Ndio ananisaidia sana huduma zote za kula ni mwanangu Amina na mkwe wangu Haji Mwanchi. Ndio wanapata huduma ya kula na hela za hospitali wao. Na sasa hivi kesi iko Bagamoyo, ikiwa kesi inazunguka mpaka tarehe 14 mwezi wa 6 hivi tena naenda mahakamani. Lakini eneo ni hilo hilo, sina eneo lingine, wanazalisha kesi na kila siku kunisumbua. Kwa hiyo ninachoomba mimi, serikali naomba inisaidie. Rais wangu John Pombe Magufuli, uniangalie mimi mwananchi nishakuwa dhaifu na nishakuwa na maradhi, kilio changu chote na kutupia wewe, unisaidie kwa huyu mtu ambaye ananisumbua. Na akasema atanisumbua sana kwa sababu yeye ni polisi, analingia upolisi wake.
Majina naitwa Maria Urembo Madega. Mimi ni mkazi wa Chalinze na ni mwanafamilia wa Madega. Babu yangu Ndio Thomas Madega, yeye ndiye mwenye maeneo yote haya ambayo mpaka leo mimi nazungumza kutokana na kesi ambazo zinazoendelea kutokana na Mwamvita na wenzake na familia yake. Lakini ninachokifahamu mimi zaidi, haya maeneo yote ni ya babu yangu Thomas Madega ambaye amefariki mwaka 96 na alimuuzia haya maeneo. Na huyo bibi ambaye amekuwa anaishi na babu yangu mimi mpaka leo yupo, hajafariki, yupo, na bahati nzuri hakwenda kwao baada ya kufiwa na mume wake ambaye babu yangu mimi. Kwa hiyo niko naye na kijiji chake hapo hapo. Maana yake wazazi wangu waliamua asiondoke mbali na pale ambapo alipokuwa anaishi na mume wake. Kwa hiyo niko naye pale mpaka hivi leo tunavyoongea, hajafariki. Kwa hiyo ninachokifahamu mimi zaidi, babu yangu mimi alimuuzia Mwamvita eneo hili ambalo yupo sasa. Kipindi hicho wakati amemuuzia ni muda mwingi, sababu ni miaka 70 huko na kitu, mimi nilikuwa sipo, nipo mdogo, lakini mpaka nakuja kupata akili yangu timamu, huyu bibi huyu ambaye ni Mwamvita yupo hapa na tunashirikiana kama ndugu. Yaani bahati nzuri sana huyu alikuwa na shangazi zake, shangazi zake wale wapo karibu sana na marehemu babu yangu mimi. Kwa hiyo tukawa tumeshirikishwa pia kama undugu fulani. Kwa toka miaka hiyo mimi nashiriki nao mpaka nakuja kupata akili, nashiriki nao hapa, huwa nakuja na wao shangazi zake Mwamvita wanakuja kule, tuseme kama vile tushakuwa kama ni ndugu fulani, lakini ile eneo alimuuzia Binti Kombo babu yangu kipindi hicho. Unajua sasa hivi kutokana ni ardhi ni mali, kwa sababu kama kweli toka kipindi hicho ambao wanasema hili mali yao, ambapo mpaka sasa hivi wanamsumbua huyu dada, kwa sababu kipindi hicho huyo ndugu yao anayezungumza si Halima alikuwepo, ambapo wote walikuwa hawajafariki, huyo Binti Kombo na Halima pia alikuwepo, na hili eneo kama walikuwepo hapa, manake hao kama kweli walikuwa wanahusika na hili eneo wangekuwa wanahoji wao zaidi. Lakini ninachokifahamu wewe Binti Kombo tena akaja akamuuzia nani? Mwamvita. Huyo Binti Kombo ambaye aliuziwa na babu yangu mimi. Sasa hao kama walisema ile eneo anahusika huyo Halima, manake alivyokuwa mzima bado naye wangekuwa na haja ya kufika hapa kumuuliza huyo Halima jinsi eneo la hili ambavyo jinsi alivyolipata huyo Halima na wao walivyopata kulimiliki, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachokiona kwa sasa hivi kutokana na hali zilivyokuwa mali ni ile tu dhuluma. Unajua sasa hivi haki bwana, ili mpaka upate haki yako utumie nguvu sana, lakini vinginevyo unaweza ukanyang'anywa. Tena sana ni dhuluma tu kubwa hapo, hamna chochote. Mara kwa mara tunapoitwa kama hivi kwenye vyombo vya habari, labda kama hivyo kuna mtu anakuja kutuhoji, sio wewe tu, nishahojiwa. Lakini mimi huwa nazungumza tu kitu cha ukweli ya kwamba hili eneo ni la kwake, ila tu hao wanataka tu kumsumbua. Unajua tuna nini, kumsumbua tu na kumaliza tu hela zake, nauli, mara kumpeleka huku na huku. Lakini ipo siku tu Mungu atamsaidia. Mimi najua ni kumsumbua kwa sababu eneo hili ni la kwetu sisi, na sisi tukamuuzia Binti Kombo, na Binti Kombo huyu kanunua kwa Binti Kombo ambaye ni shangazi yake, kaamua kununua. Watu wangu kiukweli sio kwa dada Mwamvita tu, kuna watu wengi sana huwa wanadhulumiwa haki zao na wanatoa malalamiko sana kwenye vyombo vya habari. Wakati mwingine viongozi wanasikia lakini wanakuwa hawafuatilizi. Mimi nilikuwa naomba tu viongozi wanaposikia habari kama hizi tunazolalamika sisi ambao tunadhulumiwa, embu wazifuatilie, kwa sababu sisi ni wananchi wao na tunafanya tu kama serikali, maana ndio sisi wenyewe, sisi wenyewe ndio serikali. Kwa hiyo nguvu yao kubwa wanategemea sisi kama ni serikali wenyewe. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona zaidi, embu wasikilize zikero tunazolalamika watu, wanazolalamika watu, wanaodhulumiwa. Sio sisi peke yetu au sio Mwamvita peke yake. Kuna watu wengi wana malalamiko kama haya kudhulumiwa haki zao. Wasikilize malalamiko yao, wayapatie ufumbuzi, kwa sababu wanaona kama vile sasa viongozi pengine na hawawathamini, kumbe vile wapo na wanasikia hizi kero. Hebu kwanza wazifanyie kazi.
Huyu Mwamvita ana muda mrefu sana hapa. Yeye alitoka nyumbani kwao baada ya kuchukuliwa na shangazi yake, na shangazi yake ndiye aliyemlea, akaitoka naye nyumbani akiwa na umri wa miaka 3 huko. Sasa alivyokuja naye huku, kuja kukaa naye kama mwanaye, na hata shule alipoanza kusoma Bwilingu hapa, jina limeandikwa la mme aliyekuwa amemuoa shangazi yake, mpaka vyeti vyake vyote vimeandikwa hilo jina, kwa sababu ni maridhio kati ya shangazi yake na kaka yake na baba yake walivyokuwa wamekubaliana. Na baada ya huyo shangazi yake kukaa naye akamfanya kama mwanaye, na kwa sababu shangazi yake hakujaliwa kupata mtoto, basi ikawa huyu ndiye mwanaye na ndiye aliyekuwa anasimamia vitu vyote alivyokuwa ananunua, akuta jina ni la huyo, ndiye msimamizi.
Na baada ya hapo shangazi yake alipoona kwamba muda unakwenda, ikabidi achukue taratibu za kisheria kuandika udhia wa kumridhisha huyu mali zake zote, kwamba yeye ndiye mmiliki wa vitu vyake. Na baada ya kufanya hivyo, hapakuwa na mgogoro wote kati ya watoto wa babake mkubwa Mwavita. Lakini baada ya huyo shangazi yake kuja kufariki, ndio sasa
Yusuf
Yusufu Salmu akaanza sasa kuanzisha sheria ya kusema kwamba yeye ndiye mmiliki wa mali za shangazi yake, na akadai kwamba shangazi yake hakuwa na vitu. Sasa baada ya kuona Mwavita ana maendeleo yake ya kujitafutia rasilimali zake, ndio sasa wanaanza kumshtaki. Wameanza mabaraza ya kata kwenda wilayani, na mpaka sasa kuna kesi huko wilayani, hukumu imetoka. Baada ya hapo wamepelekana mpaka mahakama kuu, ile kesi tena inarudi upya, kwa sababu mwenzake anajua sheria. Sasa analazimisha sheria iwe anavyotaka yeye, kwa sababu yeye ni mfanyakazi serikalini, anatumia madaraka yake kumnyanyasa huyu mama. Maisha yake yote amekulia hapa,
mpaka sasa hivi na umri wa miaka 50.
na sasa hivi ana umri wa miaka 50. Mpaka hata mwenyekiti wake wa kijiji wa kitongoji iliyokuwa serikali ya kijiji wanamtambua. Na uzuri hata vitu vingi amevinunua kwa kutumia hao viongozi wa serikali ya kijiji.
Mimi nimekuja kwa mume tu, mimi kwetu mboga hapa, nimekuja kwa mume lakini zamani sana.
Mume kafa kamwacha.
Mume kafa kaniachia hapo hapo, nimekaa. Kombo kauziwa na Manguni Madega, Tomasi Madega neno kwa karibu yake kanunua kule, ne hatua hatua siwaulize karibu yake Kamota kakaa wapi, waulize wote hapa, kama ni mwongo si ya kweli hata si ya kweli.
Ameuziwa na mume wake Tomasi.
Ni hana biti kombo ndogo na biti kombo kubwa kule. Huyo kakaribishigwa ukuja peke yake, njoo dadangu kae hapa, najengea hapa kidogo chizumba chake. Haya, aja mtoto mpaka mkubwa kachezewa hapa hapa eneo la biti kombo ndogo hii.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.